Nije kwenye fedha zinazotolewa kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Mambo ya Ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, nalisema hili kwa sababu nililizungumza wakati fulani. Sasa hivi tuna janga la kitaifa. Janga la kitaifa katika maadili. Na hilo janga ili liweze kupungua au kuondoka, lazima hii Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Mambo ya Ndani wawezeshwe zaidi. Siku moja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alizungumza kwa huzuni na hisia kali sana kuhusu maadili ya watoto wetu, lakini na wananchi kwa ujumla. Lakini leo linalolifanya nilizungumza zaidi ni hili kuhusu namna gani wizara hizi mbili ziweze kulinda watoto katika swala zima la ulawiti. Mheshimiwa Naibu Spika, tafiti iliyofanywa na Dr. Sylvia mwaka huu Januari inaonyesha kwamba kuna watoto wanaolawitiwa 3524. Hawa watoto wanalawitiwa na kubakwa. Lakini kati ya hao watoto, watoto wa kiume 567 wanalawitiwa, watoto wa kike 70. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi baada ya miaka 30 tutakuwa na wanaume kweli nchi hii? Mheshimiwa Naibu Spika, watoto hao wanafanyiwa vitendo kuanzia primary, sekondari mpaka vyuo vikuu. Tunajenga taifa la namna gani ikiwa yani imekuwa kama ni kawaida? Leo hii mzazi anampeleka mtoto shuleni lakini ana wasiwasi. Tumejielekeza sana kwenye ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike. Sasa hivi nawaambieni watoto wa kiume ndio janga. Wanalawitiwa kwa kwenda mbele. Mtu mmoja alikuwa ananiambia hapo nje, ni juzi tu mtoto wake aliombwa na mwanafunzi mwenzake aende akamfanyia vitendo hivyo. Mtoto yule alivyokuwa na akili akaenda kushtaki kwa mkuu wa shule. Yule mtoto amefukuzwa shule. Waheshimiwa wabunge, niwaambieni ni janga na niwaombe hata wazazi, watoto wakirudi nyumbani, wale watoto wakirudi nyumbani sasa hivi usiseme mtoto amekuwa. Hebu tujaribu kukaa na watoto, tujaribu kuwacheki wale watoto wadogo. Sio salama, hali sio salama. Hali sio salama nchi hii jamani. Mheshimiwa Naibu Spika, tunajenga majengo yote haya, miradi ni mikubwa. Majengo ya shule, zahanati, mabarabara, maendeleo haya. Hivi hayo maendeleo yatakaa nani? Maanake hao watoto wakianza kulawitiwa hawatakuwa wanaume kabisa. Madhara ya kulawitiwa, Mheshimiwa Naibu Spika, tuwaambie watoto ukweli. Kwanza, sphincter muscles zinalegea. Mtoto anaathirika kisaikolojia. Mtoto anapata maambukizi ya magonjwa yote machafu hapa duniani. Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi Mheshimiwa Naibu Spika? Mimi niombe hizi wizara ziongezewe, yani wafanye kazi. Lakini tukisema kila siku kwenye magazeti lazima ukute mambo ya kulawiti. Lakini wanaoathirika zaidi ni hao watoto. Tutakuwa na mwanamume gani? Mtu ameshalawitiwa, amefanyiwa vitendo, hawezi kuwa mwanamume rijali hata siku moja. Wanatembea wanalegea mikono, wanarusha vidole, maana yake ni nini? Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo linalosikitisha sana. Lakini jingine niombe hata hizo wizara, mambo ya ndani, katiba na sheria. Kesi hizi zinachukua muda mrefu mpaka ushahidi unakuwa haueleweki. Mtoto amelawitiwa, ushahidi upo. Mfano ni ile ya Arusha, watoto wamelawitiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiyasikia ripoti ya wale watoto 9 wa Arusha, hebu waziri akachunguze, watu waambie watoto wale wako salama. Mimi nimesikia sikia tu wale watoto wameathirika. Kati ya watoto 9 sidhani kama 8 ni salama. Mheshimiwa, mimi nina taarifa, nitamwambia waziri muhusika baadaye. Sasa maana yake ni nini? Mzazi analia, lakini tayari watoto wameathirika.